Bwana shabiki mwingine wa Yanga yuko hapa na
Shabiki wa Simba, mimi sio Yanga mwingine. Yanga ndio huyu. Ala.
wala shabiki mwingine wa Yanga yuko hapa lakini yuko na pacha yake shabiki wa Simba. Pacha kwa maana ya kwamba watani hawa.
Shemeji yake.
Wa Yanga naona umekula kwanza uzi wako unaonekana mpya kabisa na mikunjo ipo.
Ndio. Hii ni unbeaten 49. Kikongomani wanasema unbeaten karanefu kwa Kikongomani.
Naomba asije akaivua tu lakini. Asije akaivua tumwambie.
Lakini jezi kama umevaa kimkakati kwamba matokeo yakiwa tofauti ngoma inavuliwa.
Uoga anaonekana.
Hapana, unajua iko kwamba mpira sio vita. Umeona? Nimekuja hapa kabla kwenda kwenye mechi kwanza nimepiga shati ili baadaye kwenda kwenye mechi naweka hii t-shirt hapa.
So kwamba umevaa kwa ajili mbinu za vitu za kivita. Sio mbinu za kivita.
Hapana.
Kombe inakuwa vipi?
Hapana, si mbinu za kivita.
Anajua mwenyewe kinachotokeaga kule. Anaweza akaivua baadaye akaificha mfukoni.
Haya mambo yalitokea kule wakati wa Simba na TP Mazembe, wao ndio wanajua kwa wote yalitokea. Hapa mpira sio vita. Kwanza Yanga haiji kutafuta kitu chochote kwa sababu Yanga isha qualify, ishafuzu kwenye mashindano hayo ya CAF. Sisi hapa target zetu ni kwenda nusu finali na final.
Wewe umekuja kutafuta kuongoza kwenye kundi, hujaja kuacha kutafuta kitu. Ungekuwa hujui kutafuta kitu ungebaki kule kule Tanzania.
Niongoze nisiongoze, mimi nisha qualify. Nielewe kwanza. Nimekuja kuhitimisha.
Na kutafuta kuongoza kundi.
Kwa hiyo unasema kwamba ameanza kujitetea mapema au?
Ashaanza kujitetea. Angekuwa haja kutafuta kitu angebaki kule kule. Umeona?
Sisi tusha qualify shekhe. Sisi tusha qualify. Hatuna sababu yoyote ya kusema kwamba cha kupoteza hakuna. Alafu atakiwa ufahamu kitu kimoja. Hii ni vita ya Wakongo dhidi ya Wakongo. Ukishasikia Kongo ana vita ndani kwa ndani ndio hii. Sababu Yanga Africa iko na wachezaji wa Kongo wasiopungua 6. Ni kuanzie striker tuna Fiston Kalala Mayele, lakini fullback center half ya chini tunaye Yannick Litombo Bangala anaweza kucheza kama kiungo. Tunaye fullback ya kushoto Joyce Lomalisa. Kuna wakati kumwangalia Lomalisa ni raha kuliko kumwangalia mkeo akiwa anaoga.
Bwana.
Ndicho ninachokwambia kweli. Yuko wakati kumwangalia Lomalisa ni raha kuliko kumwangalia mkeo akiwa anaoga.
Bongo hiyo. Basi umeoa.
Ni fullback ambaye ana full package. Ana kila kitu fullback. Kuna wakati najiuliza Tomiyasu anachezaje Arsenal, Lomalisa acheze Yanga?
Bwana.
Kwa sababu Lomalisa ana sababu ya kucheza Arsenal.
Alafu nafasi anayocheza Tomiyasu na anayocheza Banga nani anacheza Lomalisa nafasi mbili tofauti.
Umeona? Nafasi gani?
Yule ni left, ni right. Sawa.
Zote ni fullback, elewa kitu kimoja. Zote ni fullback.
Umezungumzia kitu gani hapo? Angalia ulichozungumzia kwanza.
Nimezungumzia aina ya fullback. Sikiliza, nimezungumzia aina ya fullback.
Ungesema Zinchenko tungekuelewa au Kieran Tierney, si ndio bwana?
Umeona? Na
Ungesema tungekuelewa.
Lakini
zote
Namuelewa anachoongea.
unaona namna anavyotamba na wachezaji wake.
Anatamba.
Wewe haikumi kama shabiki wa Simba.
Mimi na nyuma kama shabiki wa Simba, alafu pia nampongeza kutokana na maendeleo aliyokuwa nayo.
brother,
Kwa sababu ukiangalia Yanga ya miaka miwili iliyopita, si ndio? Na Yanga sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi wanetu wako vizuri. Umeona? Kwa hiyo sisi lazima viongozi wetu wapambane, wahakikishe na sisi wanarudisha ile Simba ambayo iliyopita.
Kwamba Yanga wako vizuri kuliko Simba.
Yanga wako vizuri kwa sasa hivi. Umeona? Na sisi tunajikwamua kwa sababu Yanga si aliiga kutoka kwetu. Umeona? Na Yanga aliiga kutoka kwa Simba mpaka sasa hivi alipo.
Yanga
Kuiga sio vibaya bro. Maendeleo lazima inakuja. Umeona? Hata hapa Kongo sisi tunawapongeza kwa walichokifanya kufungua tawi. Umeona? Na sisi tutaiga pia kwa hicho walichokifanya. Kwa hicho walichokifanya.
bwana, hivi unajisikiaje unapoona mtani anakiri kwamba wewe ni bora kuliko yeye?
Hiyo si kweli. Hiyo si kweli. Kila mtu ana ubora wake. Kila mtu ana ubora wake, lakini nataka nimwambie mtani kwamba hii Yanga hii hapa isipofika final ya shirikisho, mimi ninajitolea kwa kwanza kupigwa risasi taifa. Yanga hii isipopigwa,
Toa ahadi nyingine.
isiposhika final, mimi hapa natoa ahadi taifa pale nipigwe bastola mbele ya mashabiki.
Toa ahadi nyingine. Toa ahadi nyingine. Atoa ahadi nyingine. Nani atakayempiga risasi sasa? Atoa ahadi nyingine.
Au kwamba haiwezekani kufika fainali?
Inawezekana mpira bro, sawa. Umeona? Lolote linawezekana. Ila atoa ahadi nyingine ambayo unajua sisi tunaweza kutekeleza. Ila kupigwa risasi unajua ni ngumu, ndio maana kaitaja.
Jamaa anasema bwana, hiyo hadi ngumu sana hiyo.
Mimi ndo ahadi ambayo ameiweka, labda kama ana ahadi zake yeye binafsi.
Au kwa sababu una uhakika. Au kwa sababu una uhakika.
Atoa ahadi ambayo ana uhakika anaweza kufanya.
Mimi na uhakika bro, mimi toka kuishabikia Yanga yangu hakuna Yanga iliyoona bora kama Yanga hii. Kwa hii ndo Yanga ya kwenda final. Hiyo Yanga kwenda final. Brother, hifadhi hii interview.
Bwana, kuna FAS Rabat pale, kuna Pyramids, kuna Future, bado kuna miamba imebaki kule.
Mimi kama Yanga, mimi namwogopa Manchester City, namwogopa Arsenal, Hao unaotajia mimi wala sina hofu nao shekhe. Namuogopa Arsenal, Man City na
EF hawaogopi. EF hawaogopi.
EF ndio hii unbeaten. Kwenye unbeaten Simba pia alikuwepo.
EF EF sisi tunazungumzia EF iogopi. Hatuzungumzia Simba.
Mashindano yaliokuwepo ni ya CAF.
EF ogopa.
EF kwenye CAF shekhe. Mashindano tuliyoshindia hapa ni ya CAF.
Timu unaziogopa.
EF kwenye CAF shekhe. EF kwenye CAF. Unbeaten 49, yeye mtani alinichangia kwenye hizi 49 na yeye yumo humo.
Vipers hawaogopi. Vipers hawaogopi wale.
Kwa hiyo wewe hakuna mtu wa kutisha kati waliobaki.
Namuogopa Man City na Arsenal.
Na Vipers pia.
Na tutakutana wapi?
Bwana, wewe unapomwambia mwenzako ujue una kipengele robo finali. Kuna Wydad, kuna Mamelodi, kuna Esperance. Kuna kwenda nusu finali hapo.
Kwa kikosi changu, sio ngumu sawa bro mpira. Kwa kikosi changu nilichokuwa nacho. Umeona? Kwa sababu Simba kwa miaka hiyo amekuwa akitengeneza timu ya robo finali. Na robo finali sio final. Kwa hiyo kwa miaka sasa hivi lazima tutengeneze timu kwa ajili ya nini? Ya nusu finali na hatua zinazofuata. Kwa sababu ukiangalia asilimia timu zote zilizopita pale ni timu ambazo ziko vizuri kiuchumi na pia kila, yani tuseme timu ambazo zimekamilika kila idara. Sasa hivi mfano Mamelodi Sundowns unakutana nayo. Ni timu ambayo imejikwamua iko vizuri. Umeona? Kwa hiyo lazima sisi tutengeneze timu kwa ajili ya kucheza na zile timu ambazo tunaweza kukutana nao robo finali, kuendelea robo finali.
Kwa kifupi msimuni kama mmeridhika na mlipoifika.
Hatujui mpira na matokeo mengi, matokeo matatu tuseme.
Lakini matokeo yanatengenezwa shehe.
Kwa hiyo ndio hivyo, ya Mungu mengi ya kuku mayai. Umeona?
Bwana, unamwona mtani akichomoka kweli hapo?
Mtani ana hali mbaya, mtani ana hali mbaya. Kwa mwaka huu Simba amekuwa na kipindi kizuri sana kwa mashindano ya CAF, lakini kwa mwaka hii miaka hii imekuwa ni kama bahati tu, sababu hata wenyewe hapa walipofika sidhani kama walikuwa tegemea watu kama watafika hapa. Ndio maana hata unaona kwa mwekezaji kama kuna kati alitumbikiza mguu afu akaona hapa baadaye baada ya kuona timu inaenda ndo watu wakaingiza.
Hii mimi nakumkumbusha sio bahati.
Yaani walikuwa hawana wa Francis wanasema 50%, 50%.
Kwa hapa tulipofika
Sio 50%, yani walikuwa hana asilimia hata 50 hawana. Kwa hiyo imekuwa kama ni upepo tu umewatembelea na nini, lakini kwa kikosi kizuri hawana. Umeona wanavyolalamika.
bro, mimi nataka nimrekebishe, nimwambie Simba kuingia robo finali haibahatishi. Kwa sababu gani? Kuna kipindi tulikutana na kundi moja ambalo lilikuwa na AS Vita, Al Ahly na Simba kapita. So kundi kama hili. Umeona? Kwa hiyo Simba kwenye kupita kwenye robo finali, Simba ni kitu ambacho kwamba shajiwekea malengo kwamba lazima nifike.
Lazima apige. Okay.
Umeona?
Sawa.
Sasa hivi malengo ambayo Simba anatakiwa aweke ni ya kufika, ni ya kuvuka robo finali. So malengo ya kufika nini? Ya kuvuka robo finali.
Unahisi maendeleo au hatua anazozipiga mtani kwenye michuano ya kimataifa zimekupa hamasa Yanga?
Kikweli vitu tulipa hamasa, tulikuwa tupa hamasa na muamko mkubwa tuliokuwa nao, kwa sababu nyuma hapo hatukuwahi kufanya hivyo. Nakumbuka kwenye qualify Yanga miaka hiyo siku hapa tujazaliwa, kama ni 1980 na kitu huko Yanga ilivyo qualify kwenda shirikisho. Umeona? Lakini kwa wao wenzetu miaka hii ya karibuni wamekuwa na kiwango kizuri, wamekuwa na timu bora. Nafikiri hiyo iko wazi kwa sababu inaonekana, vitu vya mpira vinaonekana. Mpira uchezwi chumbani shekhe, mpira uchezwa kwenye uwanja, kwa hiyo vinaonekana.
Mwenye ukweli anasema ukweli.
Na wewe unahisi kwa sasa kuna kitu gani ambacho unatamani kuiga kutoka Yanga?
Ya kuiga viko vingi. Mfano kwanza kwa sisi mashabiki na vingi vya kuiga kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao wako hapo Kongo. Sisi hatuna umoja. Alafu na huo umoja unasababishwa na viongozi. Simba imepoteana, ndio maana sisi mashabiki tumekuwa kama tumefanyaje? Tumepoteana.
Sio uongozi, inabidi msajili.
Lakini ndio hicho ninachokuambia, ndio kupotea kule ninachozungumzia.
Mwige na usajili. Waige na usajili.
Ndio kupotea kwenyewe.
Unajua safari hii misimu kama hii hapa Simba anachoangalia Yanga kafanya kitu gani? Unaona? Yanga tulivyomleta Morrison wakamchukua Morrison. Umeelewa? Wamemchukua tena na Saido. Kwa hiyo tena wataanza safari hii, sisi wanaomtaka tutampa, tunaleta kitu kingine. Sisi tunazoa kusajili mzee. Sisi tunasajili.
Yanga yuko vizuri, hilo mimi nimelikubali.
Tunasajili.
Nini uongozi wa Yanga umetengeneza misingi mizuri. Kwa sababu hata miaka iliyopita, miaka mitatu iliyopita, si ndio? Ulikuwa uwezo kukaa kama hivi ukaongea ukajinadi mbele za watu. Umeona? Sasa hivi una uwezo kwa sababu kikosi unacho na timu, yaani tuseme timu nzuri unayo na uongozi pia unao, uongozi mzuri.
Bwana.